Habari za kitaifa. Rais Dkt. John Magufuli amesema hatua za kinidhamu zinazochukuliwa dhidi ya baadhi ya watumishi wa umma wanaokiuka maadili zisitafsiriwe kama ni ukatili, kwa kuwa watumishi hao wamekuwa wakifanya mambo kinyume na maadili ya utumishi wa umma na kusababisha dhuluma kwa Watanzania wanyonge kwa muda mrefu. Rais Magufuli ametoa kauli hiyo leo jijini Arusha wakati alipohudhuria ibada katika kanisa Katoliki parokia Tokeo la Bwana Burka, ambapo amesema ili Tanzania iweze kupiga hatua katika maendeleo ni lazima hatua kama hizo za kuwawajibisha viongozi zichukuliwe. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Moja ishara ya misa katika kanisa Katoliki la parokia Tokeo la Bwana Burka lililopo jijini Arusha, ikiwa leo ni Jumapili ya kupaa mbinguni, ibada ambayo imehudhuriwa na Wakristo toka katika maeneo mbalimbali ya jiji la Arusha, akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli. Padri Jamin Longio akihubiri katika ibada hiyo amewataka Watanzania kufanya kazi kwa bidii, kwani hata Yesu Kristo alifanya kazi yake, na ndiyo maana Jumapili kama ya leo alipaa kwenda mbinguni baada ya kumaliza majukumu yake hapa duniani.
Kwa hiyo kazi ni uhai, tunapaswa kufanya kazi. Lakini nikamwambia baba, hata kwenye upadi ni kazi, si kwamba kwenye upadi kuna uvivu, kote ni kazi. Hapa kazi tu, na tumeachiwa kazi ya kutakasa malimwengu. Tumepewa ulimwengu mzuri, tuutumikie vizuri, tuutunze.
Rais Dr. John Magufuli akapata fursa ya kuwasalimia waumini walioshiriki katika ibada hiyo, ambaye amesema anapoamua kumfukuza mtu kazi au kumsimamisha kazi, si kwamba yeye ni katili, bali inabidi kufanya hivyo, kwani hao ndio waliokuwa wakatili kwa Watanzania walio maskini.
Ndiyo maana ninapochukua baadhi ya hatua inabidi zingine nizichukue, kwa sababu wapo watu wengine wagumu, hawataki kubadilika. Kwa hiyo ninapoamua hata kumsimamisha mtu kazi au kumfukuza kazi, sio kwamba mimi ni katili sana, lakini inabidi kwa sababu hao walikuwa wakatili kwa Watanzania waliokuwa maskini. Kwa hiyo nizidi kutoa wito kwa sisi tuliopewa dhamana ya kuongoza, hasa wenye madaraka makubwa, tuyatumie madaraka haya kwa ajili ya Watanzania waliotuchagua.
Pia amesema Tanzania ni tajiri, hivyo haitakiwi kulalamika kutokana na rasilimali nyingi zilizopo ikiwemo madini pamoja na wanyama.
Haitakiwi Watanzania kila mmoja unayekutana naye ana shida analalamika, wakati kila kitu tunacho. Dhahabu zipo, madini yapo, wanyama wa kila aina wapo, wengine wameanza kusafirishwa sasa. Kila kitu tunacho Tanzania. Unaweza ukalima chochote, unaweza ukavua, tuna ziwa, tuna bahari, tuna madini mengine hayapo duniani kote, lakini yapo Tanzania, na bahati nzuri yako hapa Arusha. Lakini Watanzania tumeendelea kuwa ombaomba, kuwa maskini, kutegemea wafadhili, wakati sisi ndio tungekuwa wafadhili.
Mwenyekiti wa parokia hiyo Philemon Mushi amesema Watanzania muunge mkono Rais Dr. John Magufuli kwa hatua anazozichukua za kuhakikisha wanyonge wanapata haki zao ili kutoa matabaka walionacho na wasionacho.
Wale wote ambao wanaofisha juhudi zao, wanapelekwa namna yoyote, ni maadui kwa Watanzania wote, kwa sababu sisi tuliochagua.
Baadhi ya waumini walioshiriki katika ibada hiyo wamesema wataendelea kumwombea rais katika jitihada zake za kazi.
Tunakichukulia vizuri sana kwa sababu bila kazi hatuwezi kupiga maendeleo na hatuendelee na hatuwezi kufanikiwa kwa bila kazi.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.